Wasomi zaidi ya 50,000 wanazalishwa kila mwaka wenye digrii, wanazalishwa elfu ngapi? 50,000 kila mwaka. Swali, tuna ajira za 50,000 kila mwaka, hawa tunawapeleka wapi? Diploma, wanaohitimu diploma kila mwaka Tanzania ni zaidi ya 200,000. Kwa hiyo diploma na digrii peke yake tunakuwa tuna wasomi 250,000. Ndio wasomi ambao wanatoka mavyuoni, ambao 90% wanasukwa na kuandaliwa kwenda kutumikia mifumo iliyopo kwisha kuandaliwa, sio kwenda kufuma mifumo mipya au kwenda kuanzisha aina mpya ya maisha itakayotengeneza ajira na maisha. Tunatengeneza watakaopuliziwa na AC, watakaokaa kwenye kiti cha kuzunguka, watakaokuta kompyuta ofisini ili wa balance ya hesabu, ndio tunaowatengeneza. Sasa tuna ajira zinazofika 250,000 kila mwaka kwa level ya diploma pamoja na degree peke yake, zinatengenezwa, zinaandaliwa. Kwa hiyo piga mahesabu, baada ya miaka 10, 250,000 mara ngapi? Mara 10. Alafu lipigia hili taifa tena itakapofika miaka 120, yani miaka 60 mingine ya uhuru, itakuwa karibu kila unayemuona ana diploma au degree. Lakini swali, tunao mfumo wa kuajiri watu milioni, mamillions ambao wamekamata vyeti. Tunapotanua shule za awali, tunatanua shule za msingi, tunatanua shule za sekondari, tunatanua vyuo vya kati na vyuo vikuu, tunawaza kucheki tena mitaala ya elimu inatengeneza watu tegemezi au inatengeneza wasomi watakaoingia kwenye huu ulimwengu na kutuondolea kwanza matatizo ya ajira yaliyopo, kwanza tuyatatue haya. Maana wanasomea digrii ya sheria, digrii ya uchumi, digrii ya account, digrii sijui ya nini. Akishamaliza kuzisomea hizo, akija nyumbani inabidi akimbilie kwenye bodaboda. Bodaboda asilimia kubwa ni wasomi waliotoka vyuoni. Usije ukafikiri huyu bodaboda ni ameshindwa maisha. Ni msomi, ana masters mwingine, ana degree yake ya sheria, ya accounts, ya chochote, business administration na kadhalika, public management administration. Unatengeneza marubani kila mwaka, unatengeneza marubani sijui 1,000, sijui 2,000, 2,000 kila mwaka unatengeneza marubani. Air Tanzania ziko ngapi? Precision ziko ngapi? Fast Jet iko wapi? Hawa maelfu unaowapika kila mwaka unawaingiza sokoni. Si uchunguze soko lina nini, ili hawa wanaoandaa watoto kutoka huku chini wawaandae wakaingia kwenye vitu vilivyopo tayari huku nje, ili wakitoka chuoni wamemaster kisomi haya maisha yaliyoko kwenye uhalisia huku barabarani. Ili ukitengeneza hawa maaccountant na maauditor na watu gani ambao umewapika umewaandaa, sasa ana skills zitakazomfanya akiingia kwenye mfumo tunaoita usio rasmi ataona matokeo ya kutosha. Uweze ukamsomesha ukampa mkopo wa kwenda kuchukulia degree, halafu hujampa mtaji wa kwenda kupeleka hiyo degree yake inaenda kufanya nini? Na ukimaliza unamdai ule mkopo uliofanya nini? Hawa wakopeshaji kwa nini wasiseme tunaona tunaingia hasara, hatulipi kwa sababu watu hawana nini? Hawana ajira ya kurejesha nini? Mikopo. Angalieni mifumo yenu ya elimu iangaliwe upya tena. Uweze ukatengeneza marubani watakao kuja kuendesha bodaboda. Mfundishe basi usafirishaji huu wa barabarani huku ili tuone itakavyokuwa. Na kila aliyemaliza mtafutie basi apate huo taji utakaomfanya huyu aingie wapi kwenye haya maisha. Umu watu wenye mihuri ya sheria kibao. Sasa umemsomesha kwa gharama, au wazazi wake wamemsomesha kwa gharama, alafu amekaa na muhuri. Kila mtu ana nini? Ana muhuri. Wenye uhitaji wa wanasheria ni wachache kuliko wanasheria. Wenye kesi ni wachache, wanasheria wa kuwatetea wenye kesi ni wengi mara nyingi sana. Kwa hiyo tunaenda kugombania, yani wanakuja kukugombania. Kweli maisha yaende kukugongea muhuri shilingi 10,000. Amepanga hapo mjini kwenye gorofa sijui la NSSF pale, ana ofisi yake pale. Maana tayari mzee amemwezesha, akamwambia bwana mwanangu hamna shida, mimi ngoja nitakuwezesha tena. Fungua femu yako ya law. Kijana ameingia pale na akili bado ziko chuoni, hajajua huku nje hali ilivyo, akaweka secretary. Anakaa kwenye kiti cha kuzunguka, hajui kwamba ile AC inayompuliza Juma mwisho wa mwezi ataipuliza. Hiyo luku itakayoletwa Ataipuliza ile AC. Inabidi akuandikie sijui nini kabisa, mko chini mtengeneze tengeneze mifumo hii. Lete barua ya mwanasheria, lete utambulisho sijui wa nini. Na una kitambulisho cha kitaifa ambacho tayari tunaamini kina habari zako zote. Lakini inabidi ukaape huko ili angalau apate zile 10,000 10,000 na shilingi 60,000 kwa zile barua nyingi na zenye mambo mengi. Huu mfumo mwisho wa siku tunaelekea. Sasa huyo tayari ameingizwa kwenye huko. Ametengenezwa. Ana degree yake ya uhasibu, akakaa nyumbani mpaka akaamua kwenda kuchukua masters, akapiga masters haraka. Akachukua, yuko nazo, ana masters hapo. Hajui ajira inafananaje. Akienda kwenye interview inabidi inategemea wanataka nini. Kama wanataka mwenye diploma anatoa cheti cha diploma. Wanataka mwenye degree anatoa cheti cha nini? Anavyo vyote. Ukimuuliza na masters anatoa. CPA pia anayo, ukimuuliza CPA kama ataiweka mezani. Anayo. Ila anaendesha bodaboda. Hao wanaoajiri anakuambia tunataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 3, sababu hataki kuanza kukufundisha tena, hataki kufungua chuo kwenye ofisi yake. Maana hayo uliyoyafundishwa kwa sehemu kubwa hayafanani moja kwa moja na anayoyafanya pale kwenye ofisi yake. Kwa hiyo hawezi akafungua chuo pale. Anasema work experience 5 years, 3 years. Huyu sasa anachanganyikiwa kabisa sasa. Ni engineer, una majengo mangapi? Unazalisha mainjinia kila mwaka unazalisha mainjinia, maelfu ya mainjinia. Lakini kwa sababu ndivyo wanavyosoma Ulaya, na nyie mnaambiwa someni hivyo. Someni hivyo hivyo.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.